Leo ni Disemba 25 ya mwaka 2018. Mimi naitwa Sangu Joseph, nikupongeze tu kwa kuendelea kuenjoy kwa kula sikukuu yako ya Christmas. Sijui leo umeamkia upande gani, lakini ile kupongeza tu unapopata time ya kuenjoy pale wakati za jioni, lakini pia tunakuletea serikali ambazo zimechapishwa kwenye website yetu ya www.eatv.tv, lakini pia serikali ambazo zimepata kuwa shared kwenye mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa umetula na kula Christmas yako, ingia Facebook pale ukaandika East Africa Radio, lakini ukiandika East Africa Television mabano EATV, utabonyeza like ama follow, utapata content ambayo tutakupeleka moja kwa moja kwa website yetu. Lakini pia kwa upande wa Twitter ukiandika @EARadioFM, lakini pia ukiandika @EastAfricaTV utapata link ambayo tutakupeleka moja kwa moja kwenye website yetu ya www.eatv.tv. Machache kati ya mengi ambayo tumekuwekea kunako leo hii kwenye website yetu ni kwamba Makonda ampa ujumbe wa Christmas mtoto wake Keagan. Kama ambavyo nafahamu, huyu ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, alibahatika kupata mtoto mwaka huu hapa. Basi leo hii hapa kupitia kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, Paul Makonda mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ametoa ujumbe kwa mtoto wake. Pengine unahitaji kujua ujumbe gani, basi sehemu sahihi ya kupata huo ujumbe ambao ameandika mkuu wa mkoa ama Baba Keagan utapata kwenye ile chimbo ambalo nimekuelekeza. Siku hizi talaka zimezidi, si kauli yangu, kauli ambayo ameitoa Askofu Malasusa, askofu kutoka kanisa la KKKT Diocese ya Pwani na Mashariki. Kama ambavyo nafahamu, leo ni maadhimisho ama ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na Wakristo kwa kuwa tunaungana kwa pamoja, kumekuwa na mahubiri mbalimbali ambayo yamekuwa yakitolewa na viongozi wa dini hapa nchini. Kwa upande wa KKKT Diocese ya Dar es Salaam na Mashariki, Askofu Malasusa alitoa kauli kwamba licha ya leo kuadhimisha juu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lakini ndoa nyingi hapa nchini zimekuwa za mashaka, kwa kimaanisha kwamba kumekuwa na muendeleo ama kumekuwa na ongezeko kubwa juu ya mavunjiko ya mahusiano mengi hapa nchini. Ndio maana akatoa kauli kwamba siku hizi talaka zimezidi. Basi kupata kauli hiyo ambayo amezungumza Askofu Malasusa, sehemu sahihi kwenye kule ambako nimekuelekeza. Mbunge Mtolea, ubunge wa Mtolea wapingwa. Mnafahamu hivi karibuni baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kumtangaza Bwana Mtolea, kupitia msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Temeke kumtangaza Mtolea kuwa ndiye mshindi wa ubunge katika jimbo la Temeke na kumfanya kuwa mbunge mteule akisubiriwa kuapishwa na spika kule bungeni. Kuna mapya yaliibuka kwamba mmoja kati ya watu ambao walitangaza nia ya kwenda walitangaza nia, walienda kuchukua fomu ya kwenda kushindana na Mtolea katika ule jimbo, lakini mwisho siku akakatwa. Yule mtu hakuishia pale, aliandika barua yake kupeleka Tume ya Taifa ya Uchaguzi juu ya kupinga ya kupitisha bila kupitishwa bila kupingwa kwa mbunge Mtolea, na akatoa povu kubwa sana kwa NEC. Lakini hii hapa NEC wametoa hicho kisa juu ya kupingwa kwa ubunge wa Mtolea, lakini pia na majibu ambayo wao wameyatoa dhidi ya huyo mtu ambaye alijitokeza juu ya kupinga ubunge wa bwana Mtolea. Pengine unahitaji kujua mtu gani, basi sehemu ya kupata majibu yote kwenye hilo chimbo ambalo nimekuelekeza. Kunako michezo na burudani, Yanga yapata mdhamini mpya. Yanga ni miongoni mwa klabu ambazo ama kongwe hapa nchini, lakini pia ni miongoni mwa klabu ambazo zinafanya vizuri kutokana na mwendelezo wa ligi kuu jinsi ilivyokuwa, lakini pia juzi baada ya kupata ushindi mnono sana kutoka katika kombe la shirikisho la hapa nchini. Sasa limekuwa ikisuasua muda mrefu kutokana na namna ambavyo imekuwa ikihangaika kujiendesha katika hali ya mapato. Kuna mdhamini mpya amejitokeza. Pengine ni habari njema kwa Wanayanga na wanahitaji kujua ni mdhamini gani ambaye amejitokeza. Basi sehemu sahihi kupata majibu yote ni kwenye hilo chimbo ambalo nimekuelekeza. Mimi naitwa Sangu Joseph, nikusihi tuendelea kutufuatilia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Twitter.